Mgombea pekee tiketi ya chama. Tunaelekea soko la mazao ya Wanaliamkana hoye, twende kwa Mlumbe, kwenda kubeba fomu ya kukiunganisha Chama cha Mapinduzi kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi ngazi ya udiwani kata ya Lyamkena.
Oktoba, tunazima zote, tunazima zote. Kwa mtu mkubwa tunafanya mambo ya kikubwa. Hapo vipi? Kabla hajashuka basi Mheshimiwa Salum Mlumbe, naomba tumkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kutoa neno.
Mgombea anayetosha kwenye kata ya Lyamkena ni Salum Loden Mlumbe, hatuna mwingine. Lakini niwaombe wananchi wa kata ya Lyamkena, tuna mafiga matatu ambayo yatakwenda kusimama na kuleta maendeleo kwenye kata yetu. Tunaye mama pale Samia Hassan ambaye ndiyo rais wa nchi yetu, lakini nimempata mbunge wetu kijana mdogo anayekimbia, naye ikifika wakati tunaomba tukaweke letu zile tatu. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nichukue nafasi hii ya kumkaribisha na kumshusha sana mgombea wetu mpendwa wetu aende akachukue ile fomu.
Karibuni sana. Hii ni ofisi ya uchaguzi ya kata ya Lyamkena. Mimi nayeongea ni afisa wa uchaguzi msaidizi ngazi ya kata ya Lyamkena, naitwa Given Mikael Kyando, lakini niko na msaidizi mwenzangu wa uchaguzi, naomba ajitambulishe. Karibu.
Kwa jina naitwa Beatrice Michael Kitaruta, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi, kwa maana nyingine ni arokata wa kata ya Lyamkena. Kwa kipindi hiki Tume Huru ya Uchaguzi tangu tarehe 14 mwezi huu hadi tarehe 27 ni kipindi cha uchukuaji wa fomu kwa wagombea walioteuliwa na vyama vyao. Kwa maana hiyo, hili zoezi tutaendelea nalo mpaka tarehe 27 na kwa upande wa vyama vyote. Hivyo tunashukuru ndugu mgombea kwa utambulisho wako, namna ulivyojitambulisha, na sisi tupo kwa ajili yenu kuwahudumia kwa maana ya uchukuaji wa fomu. Asante sana.
Asante. Barua ya utambulisho ya kutoka kwenye chama Tumeshaipokea. Sasa tumkaribishe mgombea, tuwatambue na nyinyi kidogo, wachache kwa uchache wenu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Salumu Roden Mlumbe. Ndiye niliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi ambaye nitakuwa nichukue fomu kwa ajili ya kugombea diwani kata ya Lyamkena. Nashukuru tupo na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lyamkena. Tuna viongozi, tuko na katibu mwenezi, tuko na katibu kata wa kata ya Lyamkena na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamenisindikiza kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea udiwani kata ya Lyamkena.
Asante, karibu sana. Tunaomba tusainie rejista yetu ya uchaguzi. Utatuandikia tarehe ya leo, majina yako matatu kwa usahihi, jina la chama, halmashauri, kata, muda na saini. Kisha tumalizia hivyo, tunaomba uandike kwa herufi kubwa na kwa ufasaha.
Kwa majina naitwa Salumu Roden Mlumbe. Kwanza mimi nimefurahi sana kufika siku ya leo kuchukua fomu kwenye ofisi za kata. Nimefurahi kwa sababu ni siku ambayo tulikuwa tumepanga kwamba tutafika kuchukua fomu, na toka tulipoanza asubuhi kupita mitaani kwa maana ya kuwajulisha mashabiki wetu wa Chama cha Mapinduzi, hatujapata tatizo lolote mpaka tunafika hapa. Na mpango wangu juu ya shughuli ambazo nategemea kuzifanya endapo wananchi watanichagua tarehe 29 mwezi wa 10. Ipo mipango mingi nitaisema siku ya ufunguzi wa kampeni. Kata yetu kwanza imekaa vibaya, yaani imetawanyika. Unakuta huku chini kuna mitaa miwili ambao mtaa wa Mapinduzi ya Kijani na mtaa wa Ikwete. Mtaa wa Ilangamoto kwa jirani, lakini kule unapokwenda kama Njombe tuna mtaa wa mitaa mitatu na kwenyewe ambao ni mtaa wa Muungano, mtaa wa Makatani na mtaa wa Kiumba. Lakini pia tuna mtaa wa Lyamkena, lakini tuna mtaa wa Malombe. Kwa kutawanyika huko sasa unakuta kata yetu inahitaji kwa mfano shule za sekondari tatu, ambayo moja tunayo shule ya sekondari Lyamkena, na 2020 nilipokuwa naomba nafasi tena niliahidi kujenga shule ya sekondari eneo kule Kiumba. Namshukuru Mungu sana tumefanikiwa kujenga shule ya sekondari tukishirikiana na viongozi wenzangu kwenye kata na kwenye mitaa na wananchi kwa ujumla. Lakini sasa hivi mpango wangu nitakapopata ridhaa tena ya kuongoza kata ya Lyamkena ni kujenga sekondari nyingine ambayo itakwenda kupunguza umbali wanafunzi wanaotoka mtaa wa Ikwete na mtaa wa Mapinduzi ya Kijani na wanafunzi wengine wa mtaa wa Ilangamoto, na kuna eneo fulani la Mavindi hapo, wote hao watoto wanakwenda kusoma Lyamkena, wengine wanakwenda kusoma Kiumba Mlumbe Sekondari. Kwa hiyo wanatembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 10. Kwa hiyo tuna wajibu kuhakikisha tunasogeza huduma jirani kwa hawa wananchi ili watoto wale wasitembee umbali mrefu. Ndio malengo yangu makuu. Kwa mfano upande miundombinu na hasa barabara, tutahakikisha tunatengeneza barabara zote ziwe zinapitika kwa wakati, ziwe zinapitika muda wote. Lakini mambo mengine, changamoto zipo nyingi sana. Kwanza mimi niwapongeze kwa uamuzi wa kuchukua fomu kugombea kupitia Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ngazi zote zikarudisha majina yao tukiwa watatu. Lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lyamkena walikuja kuamua kwamba nani ambaye wanafikiri awe diwani wao kwa sasa. Lakini mimi nawapongeza sana, na mimi nipo tayari kutoa ushirikiano kwao muda wote. Ni jamaa zangu, ni rafiki zangu, ni wananchi wangu, ninawapenda, sina shida nao. Kwa kweli mimi nawashukuru sana kwa kuniamini, na mimi nasema kwamba sitawaangusha, na wananifahamu, maneno kidogo, kazi zaidi.
Kwa jina naitwa Josta Lwimiko Mpika. Kwanza nataka niseme tumempata mtu sahihi ambaye hatuna wasiwasi kwa nafasi ya chama, kwa nafasi ya kata. Tunajua na tuna matarajio ya kupata kula zote za Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu, kwa sababu mtu tuliyompata ni mtu mahiri sana.
ambaye hatatuangusha kwenye kata yetu. Mimi nawaambia wananchi wa kata ya Lyamkena na jimbo letu la Makambako kwamba tunaomba tusiende tukafanya siasa za chuki. Tunategemea tueneze siasa ya haki na huru.
Wapi mama mheshimiwa? Vitu na ushahidi. We, twende CCM, twende. Tunaelekea kwenye gari sasa, tunaelekea kwenye gari. Mikono juu, twende kwa Mlumbe. Wote mikono juu, wote kwa Mlumbe. Wote mikono juu, wote mikono juu, wote mikono juu. Tumshangilie, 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 tumshangilie. Makofi piga, tumshangilie. Piga makofi piga, tumshangilie. Tumempata Mlumbe, tumempata Mlumbe, tumempata Mlumbe. Piga kazi baba, piga kazi baba, na Mlumbe wewe, na Mlumbe wewe, piga kazi baba, piga kazi baba, na Samia wewe, na Samia wewe, piga kazi mama, piga kazi mama, na Chongolo wewe, na Chongolo. Mlumbe, Amina Mlumbe, chini kuna moto, moto, chini kuna moto, toja ya uwe, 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 toja ya uwe. Tumempata mama, tumempata diwani,